Sana mshikaji wangu wewe, eh? Mbona kwa mwoga hivyo?
Lakini mimi baba nimekwambia hilo kaburi usilichokonyoe. Wewe bado unachokonyoa kaburi linatoa mimoshi fufu, bado unang'ang'ania paka umezagamua vitu vingine hata vieleweki. Sasa sisi tunafanya nini hapa? Hii si hatari kabisa ile.
Hiyo ni bahati mbaya tu mshikaji wangu. Bahati hii ni bahati mbaya. Ile kaburi sengine mtu labda analana, sengine mtu labda sijui ana yaani mwanangu na miaka karibu 15 kazi yangu kuchimba makaburi mjini hapa. Nakula kwa ajili ya kaburi. Mimi nimeweza kuchimba kaburi shilingi 5,000. Mpaka sasa napata shilingi 30,000 mshikaji wangu kaburi moja. Kuwa na akili mwanangu, maisha mjini magumu.
Yaani wewe umenipigia simu kutoka nyumbani kijijini nije kufanya kazi. Kazi yenyewe kuchimba makaburi hivi hatari kama ile. Wewe naweza nani? Kwa taarifa yako mimi nakusemea kwa mama nirudi kijijini. Mimi huwezi ukaniua namna hiyo baya bwana.
Oa, sikiza nikwambie sawa? Mjini hapa kuna kazi. Sawa? Kazi ya mjini ni kujituma wewe mwenyewe. Si umenielewa? Kuna watu wanakuta makopo, kuna watu wanabeba takataka. Ukiiba takataka na kukuta makopo na kuwa chizi. Kuchimba makaburi una kazi. Ungekuwa umesoma ingekuwa ni afadhali. Haujasoma, una elimu yoyote. Oya bro, unahitaji kazi ama unahitaji kazi?
Mimi nahitaji kazi. Unaona baya baya, mimi nilikwambia masuala kama haya tufuata mpaka huku baya baya.
Alo, tumeoni kuchimbua ile kaburi ni nani?
Huyu hapo.
Mlichokianzisha mtakimaliza. Hichi akijaishia hapa. Kule mliko nitoa lazima mnirudishe. Na kama mjanirudisha, kitakachowakuta ni halali yenu. Nitawatafuteni.
Wewe bwana na nini bwana
Oya. Sikia nikwambie mwanangu, sawa? Mimi nyumbani sirudi mshikaji wangu. Siku ya leo nyumbani sirudi.
hivi baba, mbona unakuwa una akili timamu wewe? Usirudi nyumbani utalala wapi wewe kwa akili yako wewe?
Oya, nisikilize mwanangu. Na miaka zaidi ya 15 toka na kuchimba makaburi. Sija kuona vitu kama vile mimi. Nachukua mifupa naweka pembeni, naifukia, watu wanakuja wanazika, maisha yanaendelea. Lakini leo nachimba makaburi, inatokea tukio kama lile. Oya.
Unajua baba umeazagamua mwenyewe ujue. Mtu akivulia kuvulia maji nguo sio lazima uyaoge, wahenga wanavyosema unajua. Wewe kwa taarifa yako. Sasa wewe ni mkubwa mzima unashindwa kunipa mimi imani nikugee mimi kweli wewe? Wewe si mtu mzima una akili za kitoto baya baya, kwani mbona unakuwa hivi wewe? Hebu twende nyumbani bwana.
Yaani hapa nilipo natamani hata kwenda kwenye vibanda vya kahawa. Usiku ukiingia niingie kwenye vibanda vya kahawa, ninywe kahawa, asubuhi maisha mengine yaendelee. Bro, tatizo ni mchana sio usiku mwanangu.
Unajua baba wewe mimi nakutegemea, wewe ni kamanda. Unajua kile kitu kuta pale, wewe kipige ndosi, kipige mtama, kipige yani kipige kila kitu. Unajua wewe umejifunza jeshi wewe na weusi wako huo wewe kamanda wewe unajua. Yule akusumbui, yule anaonekana marehemu mpya ana hasira alikuwa anataka ugali duniani ndio maana anatukimbiza. Wewe usinaweza turudi nyumbani bwana. Kwanza mimi kufa na ukimwi na wasiwasi. Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Sawa.
Twende nyumbani. Wewe ndo kamanda, mimi nakutegemea. Wewe kamanda unashindwa hivyo kamanda. Wewe unaweza ukapiga kelele ujue mambo yako wewe ujue. Huyu amelala pale. Wewe unakuwa kwaje wewe?
Ona mzigo ule.
Sasa ndio mzigo mimi nimeuona. Unajua unataka kupiga kelele yule aamke ujue. Ujue masuala yako baya unataka kuyafanya hayo sio mazuri unajua. Hata wahenga walisema maiti kilala pale katikati, uwezo kuamka hakuna, na tukitambuka kwenda ndani ndo kapotea kabisa. Acha uoga wewe, kwani ndio bora unakuwa hivi wewe?
Na uhakika?
Tuna uhakika na ukipiga kelele atatuzagamua wewe ujue yule. Una habari hiyo? Alafu nikuulize jambo, kwani jeshini ulienda kufuata nini wewe? So baba alikupeleka jeshini wewe? Unakuwa so kamanda hivi kwa nini wewe?
Mimi nenda kupika tu jeshini kana nafikiri mimi nakuta mambo haya.
Kwa hiyo ulifuata chakula so ujasiri.
Eh.
Kweli wewe kweli akili zako chenga. Na baba angekuwa hai wewe angekutimua. Hebu twende. Twende kuwa jasiri bwana wewe.
Twende tangulie sasa.
Wewe twende wewe.
Pita hapa.
Wewe ni mkubwa unabidi utangulie wewe.
Wasikiliza. Nitaenda kulala kijiweni, sawa? Nitaenda kulala kijiweni, nitakunywa kahawa mpaka asubuhi. Kama unataka wewe vuka hapa.
Usiende kunywa kahawa bwana, afu wewe ni mkubwa ujue umekula chumvi nyingi inabidi utangulie, mimi mdogo unajua.
Mimi naondoka.
Saidi. Saidi. Wewe ndio ulikuwa unamshauri mwenzako ujinga jana, si ndio?
Wewe sio mimi baya baya huyo bwana.
Sasa kwa taarifa yako, vyote mlivyokuwa mnaviongea jana na kule kunitambuka ulichokuwa unamdanganya mwenzako kwamba ukinitambuka mimi naweza nikapotea kabisa, ndo nimeongezeka nguvu mara mbili ya zile nilizokuwa nazo mwanzo.
Wewe. Wewe umeongezeka.
Sasa kilichowakuta jana kitawakuta mara mbili ya pale.
Ndio. Huyu baya baya huyo bwana. Wewe baba. Una nini wewe kwani?
Mwanangu tumbo.
Unajua tabia yako nayokuambiaga mapema, ujue vipolo muda mwingine sio vizuri. Alafu wewe baya baya una tabia mbaya. Vipolo au pashi moto, kwa nini unakula hivyo hivyo? Eh? Unaona vimekuzagamua sasa, unaona sasa.
Tatizo naalisha.
Unaalisha, bora ungia hala utaona. Twende kupeleke ndani bwana, usije ukafia hapa bwana.